Byabambirwe, byonsi byabambirwe. Agacha ereko bogoria nobororo nobonge Yesu anyorete kabibogoria menyaso motoria tare no mogoko botambe intere no monwa. Byonsi byabambirwe. Agacha hereko bogoria nobororo. Yesu anyorete kabibogorie bibe byane byonsi byabambirwe. Agacha ereko bogoria nobororo nobonge Yesu anyorete kabibogorie bibe byane. Bwana Yesu asifiwe. Ni nyakati zingine njema ambazo tunamrudishia Mwenyezi Mungu ni asante. Ameweza kutufanikisha kila mmoja kujumuika tena katika siku hii ya leo, siku ya Jumatano ambayo tena Mungu ameona ni vyema tuweze kujumuika kusoma na kusikia neno lake. Haleluya. Ndio maana tumeimba huo wimbo, ni kwa namna gani alivyoweza kukupenda wewe ambaye hukustahili, alivyoweza kukununua wewe ambaye hukustahili, akalipa yote ili wewe na mimi tupate nafasi ya kupokea wokovu, atuandae zote katika ufalme wake. Ndio maana katika kupitia kwa hii damu ambayo ni ya Yesu Kristo, sasa ninaishi nikiwa chini ya mabega yake. Neno letu kuu mchana leo, it's time God to remember you. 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 Nechinga kichine chingia Nyasaye anyare kubaga kukunyura. Nechinga kichine chingia Nyasaye anyare kubaga gusesiria ase obogima bwao. Nechinga kichine chingia ekiagera wakanire byonse, kwa sababu amelipa yote, ameweza kulipa kwa sababu amelipa. Sasa ni nyakati amekupa uhai, ni nyakati amekupa afya, ni nyakati amekupa watoto, ni nyakati amekupa mke, ni nyakati amekupa girlfriend, ni nyakati amekupa boyfriend, ni nyakati amekupa uongozi, ni nyakati amekupa kibali. It's time God to remember. Ni nyakati za kukumbuka, kwa sababu yenye ametenda katika maisha ya wengine. It's time God to remember this village again. Ni nyakati Mungu arudie na kukumbuka kijiji hiki mara nyingine, kwa sababu hata sisi ni watoto wake, hata sisi tunahitaji wokovu. Wakati ulipowadia na kufika, wakati alipokumbuka zamani za kale, alimkumbuka na mwenye alimkumbuka mwisho.
Dunia nzima. Na sisi, it's time God to remember us and we must come out. Tuhitajika tutoke nje ikiwa atatukumbuka. Tuhitajika tutoke nje ili tuishi pamoja naye, ili tutembee pamoja naye, ili atupe ulinzi wake, ili atupe kibali chake, ili atupe nafasi yake, ili atupe baraka zake, ili atupe ushirikiano wake. It's time God to remember us. Genesis chapter 12. Genesis chapter 12. Mwanzo sura ya 12 mstari wake wa kwanza. Mwanzo sura ya 12. Genesis chapter 12.
Omonene agakwana na Abrahamu,
Mungu akanena na Abrahamu akaweza kumjulisha wapendwa,
akamotebia, karue ase ense eye yao,
toka katika hii nchi yako
na ase eamate yao,
na hata wenye ambao mnazunguka na kukaa pamoja nao,
na ase omochie o iso,
na uweze kutoka katika taifa la babu yako
ogende goika ense ndakworokie.
uende mpaka penye nitaweza kukuonyesha. Endelea.
Ningokora obe egesaku ekenene,
Nitakufanya uwe kiongozi na kizazi chako kitakuwa si cha Ogembo, kitakuwa si cha Bomachoge, kitakuwa si cha Kisii, kitakuwa si cha Kenya, kitakuwa si cha East Africa, kitakuwa si kizazi cha Afrika peke yake, bali nitakifanya kuwa kizazi cha dunia nzima.
ningesesenie,
Nitakibariki,
ninkore erieta riao ribe rinene, na aye nobe omosesenigwa,
nitafanya jina lako kuwa kuu, nawe
nobe omosesenigwa.
utakuwa mbarikiwa. Endelea mpaka wakati nitakuambia.
Nimbasesenie abwo baragosesenie,
Nitawabariki wale wamama watakao kubariki, nitawabariki wale vijana watakao kubariki, nitawabariki wale wazee watakao kubariki, maana wote watakuwa chini yako. Aha.
nere oyorakoragererie nimoragererie,
Na mwenye atakulaani na yeye nitafanya vivyo hivyo,
na goetera asore aye
na kupitia kwako
ebisaku bionsi bi'ense inabisesenigwe, inabisesenigwe.
dunia nzima vitaweza kupokea baraka zangu.
Erio Abrahamu akaimoka akagenda,
Ndipo Abrahamu akaamuka na kuanza safari,
buna Omonene amotebetie,
vile mbingu waweza kumjulisha.
na Loti akagenda amo nere.
Na Loti na yeye akakuacha nyuma, bali akaandamana pamoja naye.
Abrahamu nigo arenge na emiaka 52
Abrahamu alikuwa miaka 75.
na etano, ekero arenge konyora, ekero arenge kong'anya korwa Harani.
Aha. Wakati alipokuwa anatoka katika taifa la Haran alikuwa miaka 75.
Abrahamu akaira Sara mokaye,
Akuacha hata mke wake, akasema we sweetie, tutaandamana pamoja nawe. Wengine wetu hapa, mke wako ujue ako wapi, ujue mume wako ako wapi, lakini unasema uko kanisani. Nani alikuroga?
na Loti omwana omomura omwabo,
Na Loti mtoto wa ndugu yake,
na ebinto bionsi ebi babwate,
na hata mifugo waliokuwa nayo. Wengine wetu tuko hapa, uko hapa mwili, biashara yako siku ya Sabato unafungua, unasema ati si mwili ni wa kanisa na biashara ni ya dunia, ni ya mali ya dunia. Aha.
ebio konya benyoreire abanyene,
Hizo ambazo walikuwa wamebarikiwa kwa mikono yao kwa kazi ya kila siku,
na abanto babo bonsi,
na watu wao wote
bakagenda ense ya Kanani.
wakaweza kuenenda katika nchi ya Kanaani.
Ekero
Wakati walipofika,
Abrahamu ageeta gati y'ense eria goika aase aachenu,
Abrahamu akaweza kuenda mpaka ile nchi ambayo ilikuwa takatifu, hapo Shekemu,
agwo Sekemu, ase omotonga buna omotontera orenge,
penye palikuweko na mti ambao ulikuwa umepandwa katika sehemu zile za Shekemu.
agwo More.
Hapo ndipo alipokuwa.
Ase engaki eyio
Katika nyakati hizo, wapendwa,
Abakanani nabwo bamenyete ase ense eyio.
watu walikuwa wanaishi katika taifa hilo.
Erio Omonene akamoorokera Abrahamu,
Ndipo Mungu akamwonekania Abrahamu, akamjulisha,
akamotebia, "Ing'e ororeria rwao ense eye ebe omwando obo."
achi hapo, nitaweza kuwapatia kisasi chako baraka hizi waweze kurithi taifa hili, kwa sababu niliweza kudhihirisha, niliweza kusema nitawabariki kwa sababu nimekuchagua. Wakati Abrahamu ujumbe ulikuja kwake, habari nzuri zikakuja kwake, akakuja Mungu akazungumza pamoja naye, akamwambia Abrahamu, sasa ninakusihi uweze kuondoka kwa sababu umeishi katika taifa hili la Ala zaidi ya miaka 75, na kwa sababu kama ni miungu umeabudu, kwa sababu ukirudi juu katika sura ya 11 inakueleza kwamba Abrahamu baba yake Tera na ndugu zake hawakuwa wanamwabudu Mungu wa ukweli, bali walikuwa wanamwabudu miungu ambayo ilikuwa jua. Na tena katika hiyo sura inakujulisha kwamba huyo Abrahamu walikuwa wanaabudu jua. Kwa sababu ya hiyo, si yeye aliitwa, bali baba yake akaitwa. Alipoitwa akaambiwa, wewe mzee Tera, ninakusihi uweze kuondoka ufike katika mataifa ambayo nimekuahidi, maana sasa ninakusihi utoke katika mji wa Ur. Ndipo mtumishi Tera akaamuka pamoja na familia yake, akaamuka pamoja na wachakazi wake na mifugo yake. Walipofika maeneo haya wakaweza kuishi kwa sababu ya kuchoka. Baada ya kuishi, baada ya kijana yake ambaye ni ndugu wa Abrahamu akafa, wakaita maeneo yale mji wa Alan. Na kupitia kwa hiyo Tera akaishi katika ule mji. Baada ya siku chache ama baada ya siku nyingi, Tera akafa. Watu wakikufa si wanazikwa? Baada ya kifo Tera akazikwa. Wakati safari ikaendelea, Mungu alikuwa na mpango wa kuokoa kisasi kupitia kwa Abrahamu. Sasa akamuita Abrahamu, sasa umeishi katika taifa hili, kwa sababu umeishi katika taifa hili, sasa ninakusihi ondoka, kwa sababu nimekuchagua. Ndio nilichagua baba yako akafika njiani akaacha safari, lakini sasa akafa na mkamzika, ndugu yako mkamzika. Kijiji hiki hatuambiwi jina, bali kupitia kwa kijana ambaye alikuwa ndugu ya Abrahamu wakaita hili jina. Maana walipoita wakakaa maeneo yale wakiendelea kuabudu sanamu. Walipoendelea sasa, Mungu bado akamkujia Abrahamu akamwambia, wapendwa, sasa ninakuita ndugu, njoo, mtoto wangu njoo, kwa Kwa sababu kuna penye ninakuita uweze kuelekea. Ni nyakati zimeshawadia, nyakati zilizokuwa hapo awali hazikuwa zako za kupokea baraka, hazikuwa zako za kupokea baraka, hazikuwa zako za kupokea amani, bali nyakati sasa zimefika. Nimekukumbuka Abrahamu, nimekukumbuka Abrahamu, nimekukumbuka Abrahamu pamoja na familia yako. Akaenda kuangalia mke wake vyako mrembo, akasema kwa sababu mke wangu ni Sara, akaandamana pamoja naye. Kwa sababu wachakazi wake walikuwa katika ile boma, akaandamana pamoja nao. Kwa sababu alikuwa na mifugo, akaandamana pamoja nayo. Au kwa sababu alikuwa na mtoto wa ndugu yake, akasema Loti, sitakuacha bali nitaandamana pamoja nawe, bali nitaandamana pamoja nawe. Loti wakaandamana. Mungu akamhakikishia, nitakubariki wewe na uzao wako, nitakubariki kwa sababu umenitegua, nitakubariki kwa sababu umenitii, nitakubariki kwa sababu ya uaminifu, nimekubariki kwa sababu nimekuchagua. Kwa sababu ya hiyo, it's time to come. I have remembered you. Ni nyakati zimefika kwa sababu nimekukumbuka. Sasa njoo tuende. Abrahamu akaanza safari, Loti akaanza safari, Sara akaanza safari, wakaanza safari kuelekea nchi ngeni. Walipofika njiani, mtumishi wa Mungu akaweza kuuliza na kusimama akasema, sasa Mungu, tumetoka. Kwa sababu tumetoka, twahitaji baraka zako. Yesu akawaambia, sina shida na baraka, maana nitawabariki. Yeyote atakayekuwa pamoja nawe nitambariki, yeyote ambaye atakulaani nitamlaani, kwa sababu uzao wako si uzao wa siku moja, si uzao wa kuniambia kwamba mke wangu azai, si uzao ambao wa kusema kwamba kwa mimi nimekuwa mzee. Ni uzao wa siku zote, na kisasi chako akitakuwa kisasi cha kijiji, akitakuwa kisasi cha maeneo, akitakuwa kisasi cha kabila, akitakuwa kisasi cha taifa, akitakuwa kisasi cha eneo kubwa la Afrika ama la Asia ama la Marekani ama la maeneo ya France, bali kisasi chako kitakuwa kisasi cha dunia nzima. Nitaweza kukubariki kwa sababu nimekuchagua. Abrahamu walipofika katika maeneo ya Shechem, wakaweza kukaa kule, na walipokaa kule mbingu wakadhihirisha na kumwonyesha unapoendelea kwamba sasa angalia juu, uweze kutazama juu, kwa sababu hapo penye utaangalia hawa ndege ambao hizi nyota ambazo unaona hapa juu, hivi ndivyo kizazi chako kitaweza kuongezeka kiwe kama mchanga, maana it's time I have remembered you. Nyakati nimeweza kukumbuka. Na sisi wa Kristo tumekuwa katika kanisa siku nyingi. Mimi si wa kwanza kusimama mbele yenu kuwahubiria, na sitakuwa wa mwisho kusimama mbele yenu kuwahubiria. Mumehudhuria makambi, mumehudhuria crusade, mumehudhuria wiki za maombi, mumehudhuria hiki na kile. Wakati ulipofika, wakati ulipowadia wa Abrahamu kuondoka, hakusita, hakusononeka, bali akasema ni wewe Mungu umesema, kwa sababu Mungu umesema, sasa ninaondoka. Akatii sauti ya Mwenyezi Mungu. Na sisi wa Kristo, Yesu anatuita. Yesu anatuita wewe mama, Yesu anakuita wewe mzazi, Yesu anakuita wewe mjane, Yesu anakuita wewe yatima, Yesu anakuita wewe kijana, Yesu anakuita wewe mzee wa kanisa, Yesu anakuita wewe unayekaa kwako, Yesu anakuita wewe ambaye unakaa penye umekaa, anakuita katika mchana wa leo. It's time to depart because the righteousness of God has been licensed to us. Ni nyakati Yesu anatuhitaji. Ni nyakati Yesu anatuhitaji. Lakini bado sisi Wakristo bado tunaendelea kutanga mbali na utukufu wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi ambao Yesu anatuhitaji, anasema dada njoo, anasema ndugu njoo, anasema kijana njoo, bado ndio tunaendeleza masengenyo mpaka kanisani. Haleluya. Sisi ambao tuko kanisani, ambao tunajulikana vizuri, ambao tunaimba vizuri, ambao tunafanya kazi vizuri, tena sisi ndio tunajulikana katika kuwasengenya wake ambao wameolewa katika boma zetu. Nyinyi wafyere inochikolera na tubwatikende orakwane ase echiro, tubwatikende orakwane ase abagisangi bao, tubwatikende orakwane ase ogotara mokamumura okogamba ng'okorogete. Masengenyo yamekuwa donda sugu katika maisha ya binadamu. Masengenyo yamekuwa donda sugu katika maisha ya kila mmoja, si kanisani, si kwa kijiji, si penye tunafanya kazi, si penye tunahudhuria. Na Yesu anasema, nitawabariki wenye watakubariki, nitawalaani wenye watakulaani. Vile unavyoendelea kumsengenya aliyeolewa katika boma lako, ni laana unaleta katika wasichana wako walioolewa katika nyumba za vijana wengine. Haleluya. Mumezipokea tena? Kwa sababu mumekataa masengenyo ndio mnaendeleza. Vile mnasengenya, vile mnaendeleza masengenyo katika maisha yenu, hivyo ndivyo na nyinyi watoto wenu penye wanaolewa hawana amani. Anaolewa mwenye ambaye anakuja boma lako ni mwembamba, unasema wembamba hawataishi kwangu, na wewe wako ambaye ni mnono, wakati anaolewa kwingine, na wao wanasema wanaona watakaa hapa. Wanaolewa, anakusalia vijana peke yake, unasema siangesaa Nyamoita, unasema siangesaa Muraa, unasema siangesaa fulani, siangesaa Gesare. Vile unavyoendelea kusema, unamfukuza msichana wa mtu kupitia kwa dirisha, na wewe wako anapofika kule anaambiwa hapa utakanyaga, anaambiwa hapa utakaa. Kwa sababu ya hiyo umezaa wasichana peke yake, na wewe ni mwembamba kama wembe, na wewe chokimaro kwenu. Laana, mwenye atakubariki nami nitambariki, mwenye atakulaani nami nitamlaani, kwa sababu nimesema mimi Mungu, hivyo ndivyo inatendeka. Unamfukuza msichana wa mtu, analia akiwa kwake, anasononeka, ana mbele hana nyuma, baadaye mnamtolea vitu nje. Vivyo hivyo na wewe wako akiolewa, na yeye anafika baada ya siku chache anaambiwa si hapa. Wewe kijana msichana, rudi kwenu, kwa sababu kama ulimtolea ndani ya katika dirisha, na yeye anaambiwa pita kwa mlango, fika kwenu salama, maana si hapa. Laana Hapo hapo. Alafu unaanza kulia kwa barabara, unaanza kulia kwa kijiji, unaanza kulia kwa mahospitali, unaanza kulia kwa masoko kwamba wamama wenye wako hapa hawanitakii mema. Nani hakutakii mema hii dunia? Masengenyo yako ya kufukuza, unaletewa kwanza, unafukuza, unaletewa pili, unafukuza, unaletewa tatu, kazi yako ni kufukuza, unaletewa nne, kazi yako ni kufukuza. Sasa na wewe wakati nakutendekea, wacha kusema kupiga mdomo ati umerogwa. Hakuna mwenye amerogwa amekuroga, bali umejiroga we mwenyewe. Ni nyakati za kuondoka. It's time God to remember us. It's time God to remember us, my Christians. Ni nyakati Mungu atukumbuke katika enzi hizi. Alivyoona Abrahamu akawa mwaminifu, alipoona Abrahamu akiwa mtanashati, alipoona Abrahamu akitii, akamwambia ondoka. Na sisi wa Kristo, Yesu anatuita tutoke katika enzi za masengenyo. Anatuita tutoke katika enzi za fitina. Anatuita tutoke katika enzi za kutenga. Anatuita tutoke katika enzi ya kujipiga kifua. Tuje kwake atuandae zote katika ufalme wake. Haleluya. Maana uovu wa dunia hii, wapendwa, hivi karibuni unafika mwisho. Uovu wa dunia hii hivi karibuni unafika mwisho. Maana sasa anasema mwenye atakubariki nitambariki. Mstari wa mtu vile unambariki, unamtendea mema katika boma lako, na wewe vile vile wakati mahali kwingine anapokelewa kama mtoto wa boma. Haleluya. Lakini kwa sababu kazi yako ni kulaani, kazi yako ni kumsengenya, kazi yako ni matusi, kazi yako ni kumkejeli kwa sababu ya hiki na kile, kwa sababu ya kazi yako ni kusema huyu hatoshi, huyu hafai, laana kwako na wewe wako na kimokonyorera. Watu wengi kwa kijiji, unapata msichana kwa miaka 25, unapata msichana amefika miaka 30. Baada ya hapo, tumalizie. Wakati Abrahamu alipoondoka, aliposikia sauti ya Mwenyezi Mungu, hakusonga wala kusononeka. Akasema ni nyakati za kuondoka, akasema ni nyakati za kusonga, akasema ni nyakati za kuondoka, kwa sababu tuna nafasi,